أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون، كما قال تعالى: إن للمتقين مفازا. التقوى بفعل الأوامر وترك النواهي على نور من الله. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taqwa, at-taqwa بفعل الأوامر وترك النواهي على نور من الله. Taqwa ni kufanya yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kuacha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, ala nuri min Allah, kwa nuru inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu, ayuha alahibba, at-taqwa ndio jambo ambalo litamsaidia mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amehama Kuelekea katika darul baqa, kuelekea katika nyumba ya kubakia, nyumba ya milele, basi jambo ambalo litamsaidia ni takwa. Fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, jiandaeni, andaeni zawadi ambayo mtaenda nayo, andaeni mambo ambayo mtaenda nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yatakusaidieni kukuokoeni na moto na kuweza kuingizeni peponi, kwani bora ya maandalizi ni ucha Mungu. Fattaqwa, ucha Mungu ndiyo vazi ambalo linamsitiri mwanadamu fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryana walau kana kasiya. Mja atakapokuwa hajavaa nguo katika nguo za uchamungu atabadilika kuwa yuko uchi hata kama atakuwa amevaa. Qala Allah walibasu taqwa dhalika khair, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na nguo ya uchamungu ndiyo nguo ya khairi. Ahibati fillah, i'lamu anna lilmasjid fil islam makanatan 'azima. Tambueni ndugu Waislamu kwamba msikiti katika dini ya Uislamu una nafasi kubwa. Falmasajidu ahabbu albiladi ila Allah azza wa jalla, misikiti ni sehemu ambazo zinapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu albiladi ila Allah masajiduha, bora ya sehemu ambazo zinapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila maeneo ni misikiti yake. Wa abghadhu albiladi ila Allah aswaquha, na sehemu ambazo zinachukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kila maeneo ni masoko yake. Rawahu Imam Muslim an Abi Hurairah. Falmasajid, misikiti, ahabu ila Allah azza wa jalla, inapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, liannaha makanun lit-ta'at, kwa sababu misikiti ni sehemu za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asasuha ala taqwa, na kwamba misikiti imeasisiwa katika uchamungu. Wa min ahamiyati makanati almasjid, na miongoni mwa umuhimu wa nafasi ya msikiti katika Uislamu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma dakhala al-madina bada'a bi bina'i al-masjid, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina alianza kujenga msikiti. Falmasjid laysa makanan lis-salati faqat, msikiti sio sehemu ya swala peke yake, bal huwa makanun lis-salati wa ghayriha, bali msikiti ni sehemu ya swala na ibada nyingine. Farisalatu al-masjid shamilatun fi jamii al-khair kulli, risala ya msikiti na mambo ya msikiti yanakuwa yanaenea kila khairi zote. Kila jambo ambalo ni khairi basi linakusanywa na msikiti. Falmasajid buyutullah, misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu tathiruha min ash-shirki wal bid'ati wal ma'asi, ni lazima misikiti itaharike na watu waisafishe kutokana na bid'a, waisafishe kutokana na shirki, waisafishe kutokana na bid'a, waisafishe kutokana na maasi na uchafu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillah, na kwamba msikiti ni kwa ajili ya ibada za Allah na msikiti ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, msiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, yaqulu ta'ala amiran ibadahu an yuwahhiduhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawaamrisha waja wake, anawaamrisha wampokeshee ibada fi mahali ibadatihi, katika sehemu mbalimbali za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala yud'a ma'ahu ahadun, na wala asiombwe pamoja na Allah kitu chochote. Wala yushraka bih, na wala asishirikishwe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Falmasjidu man banahu bana Allahu lahu baytan fil janna, msikiti mwenye kujenga basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man bana lillahi masjidan, mwenye kumjengea Allah subhanahu wa ta'ala msikiti, yabtaghi bihi wajha Allah, akawa anataka kwa jambo hilo uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea mfano wake huko peponi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Uthman ibn Affan. Faman bana masjidan, mwenye kujenga msikiti, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea mfano wake peponi. Walmithliyatu huna, na ule mfano atakaomjengea Allah subhanahu wa ta'ala, takunu bilhasanati alwahida bi'ashri hasanat, utakuwa ule mfano kwamba jema moja analolifanya mja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa zaidi na zaidi, jema moja analipa kwa 10, kwa mema 10. Yakulu Allah azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yote yule ambaye atakuja na jema moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala akafanya jema moja, basi atalipwa mfano wake mema 10. Falladhi yabni almasjid lillahi azza wa jalla lahu ajrun adhim, yule ambaye anajenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqaddasa wa tamajjad. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa ba'd. Ma'ashara almuslimin, faman bana masjidan lillahi azza wa jalla, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah atamjengea mfano wake peponi. Na hapo hii mithlia ambayo tunahitaji hapa ni mithlia kwamba ujira unakuwa mkubwa, jema moja inalipwa na mema 10. Falladhi yabni almasjid lillah, anayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fajazauhu aktharu mimma anfaq, malipo yake ni zaidi ya yale aliyotoa. Walihadha kana buyutul janna, zimekuwa nyumba za peponi, minadh-dhahabi wal-fidda, zimejengwa kwa dhahabu na fedha. Yakulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-jannah binauha labnatun min fidda wa labnatun min dhahab. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, pepo majengo yake ni kutokana na matofali ambayo yametengenezwa kwa fedha na matofali ambayo yametengenezwa kwa dhahabu. Sahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Al-masajid madaris lisaqafati al-islamiyya, misikiti ni madrasa, ni vyuo ambavyo vinasomesha thakafa na tamaduni za Kiislamu. Falislam madrasatuhu almasajid, Uislamu madrasa yake ni msikiti. Walihadha ja'alaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam markazan litarbiyati al-kabir was-saghir umur ad-din. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaijalia misikiti kwamba ni sehemu ya kuwalea wakubwa na wadogo mambo ya dini. Fakana an-nasu yatuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min amkinatin mukhtalifa, watu walikuwa wakimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam Katika maeneo mbalimbali, litalabil ilmi, wakiwa wanatafuta ilmu. Fayaqumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam murahiban bihim, anasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwapokea na kuwakaribisha, anasema marhaban ya talib al-ilmi, karibu ewe mwanafunzi. Fayaqulu lahum dhalika sallallahu alayhi wasallam, Mtume anawaambia hivyo, anawakaribisha alayhi salatu wassalam, akiwaambia inna talibal ilmi, hakika mtu ambaye anaitafuta elimu, naam, latahufuhu almalaika, wanamfunika malaika, fatudhilluhu biajnihatiha, wanamfunika kwa mbawa zao, thumma yarkabu ba'daha ba'dan, kisha wanapandana wao kwa wao, hatta yablughu samaa ad-dunya min hubbihim lima yatlub, wanapandana wao kwa wao wakiwa katika hiyo hali ya kupandana, wanafika katika wingu wa dunia kwa sababu ya yale wanayoyapenda kwamba anayoyatafuta huyo talibul ilmi. Fannas kanu yatlubuna al-ilma fi al-masjid, watu walikuwa wakitafuta elimu misikitini, wakijifunza dini yao misikitini. Wanabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, majtama qaumun fi baitin min buyutillah, hawajikusanyi watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatuluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, na wanasomeshana wao kwa wao, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa utawateremkia utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na itawafunika rahma, wa hafatuhum almalaika, na watawafunika malaika, wa dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala fi man indah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja kwa wale watu wa karibu waliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man ittaqaka wattaba'a ridaka ya akramal akramin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al batila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al makan an tajma'na fil firdaus al a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي.